Kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao, tunampenda kwa sababu ya mafanikio aliyotupa, tunampenda kwa sababu ya
Lili anaishi Gongo la Mboto.
Lili anakuja.
msaada aliyosaidia Simba
Oh, leo mjue mbwangu ambie kitu kimoja.
Anaishi huko huko Gongo la Mboto.
Sports Club. Amedumu nasi kwa muda wa miaka 7, ametusaidia Simba Sports Club pakubwa, ikiwemo kuchukua ubingwa mara 4
Anaishi Gongo la Mboto lakini mbali kinoma Mongola huko. Umeelewa? Leo mradi Dela anataka kuja Global lakini anataka kuja mchana.
Nini?
mtawalia, na ndiyo maana shauku imekuwa ni
Anataka kuja mchana.
Akaishi mchana na Vai.
kubwa kwa wanasimba ya kutaka kufahamu, je,
Vai alikuwa mtaani kwa anafanya nini?
Eti kaniposti birthday afu kaposti picha yangu mbaya.
mustakabali wa Mwamba wa Lusaka ukoje? Na kila mwanasimba amekuwa akiuliza hilo kwa
Birthday yako lini leo?
Jana.
Jana ndo birthday yako tarehe 30.
mwenzake, kwa viongozi na kutoka sehemu mbalimbali, akitaka kufahamu
Alafu kaposti picha mbaya.
Picha mbaya.
nini hatima ya Chama ndani ya Simba Sports Club. Na mimi niko hapa leo Mbutu Kichangani kuwaambia
Nini kaposti picha? Ile picha mbaya kinoma.
Umemshukuru lakini.
wana Mbutu Kichangani kuhusiana na huyu mtu muhimu ndani ya
Mimi nikamwambia tu thanks mami. Yaani kibingwa tu.
Akajibu.
timu yetu ya Simba Sports Club.
Akajibu.
Mwamba wa Lusaka, mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu,
Umeona eh?
Picha yako iko juu hiyo.
kwa maana 2023
Picha yako iko juu.
Ipo sawa, wastani.
2024. Tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji huru ambaye anaweza kuamua hatima yake yeye mwenyewe.
Wewe kila na njaa.
Anaweza kuamua kubaki Simba, anaweza kuamua kuondoka ndani ya Simba Sports Club.
Naumwa na njaa. Hivi unajua nimekula lini? Nimekula jana saa 5 miogo 10 mpaka sasa hivi. Sio miogo 10, miogo 7.
Usiku.
Saa 5 asubuhi.
Usiku. Mpaka sasa hivi. Tupande. Una moyo. Ongea. Haya, msikilizaji, huyo alikuwa ni Ahmed Ali ambaye pia ni afisa habari wa klabu ya Simba akizungumza hapo kuhusiana na stories ambazo tunapiga hapa kuhusiana na Mwamba wa Lusaka, lakini pia ukimsikiliza kwa makini kabisa kuna kitu ambacho utakigundua ndani yake ni kwamba amekubali, hata yeye binafsi alikuwa yupo tayari ya kwamba Mwamba wa Lusaka aweze kwenda tu, kwa sababu anaamini pia wameshafanya naye kazi, lakini pia akazungumza naye binafsi kama mchezaji yuko na maamuzi yake ambayo anaweza akafanya na akachagua popote pale ambapo yeye anahitaji kwenda, na mkataba wake amethibitisha Ahmed Ally ya kwamba ulishaisha na klabu ya Simba. Kwa hiyo kama mkataba wake umeisha, Chama ameondoka Simba akiwa kama mchezaji huru. Na jinsi ilivyo Ino Valentino, na pia umweke sawa ambaye anatusikiliza wakati huu, lakini pia nakupa fursa wewe ambaye unatusikiliza wakati huu kupitia nambari 0658921921 unaweza ukachangia hapo ukatuambia pia juu ya hiki ambacho tunakizungumza humu ndani, nini maoni yako Ino Valentino? Mfano Chama ameondoka Simba amekwenda Yanga, si ndio? Kwa hiyo kama amesajiliwa kwa pesa milioni 300, yeye si mchezaji huru, si ana mkataba? Kwa hiyo ile 300 yote inakwenda kwenye akaunti yake
Yeah.
bila shaka.
Yeah.
Sasa ningekuwa mimi, ningekuwa Chama, singefanya hivyo.
Sasa mwisho wa siku
Kwa sababu unajua Simba angempa 300 au 200, si ndio? Ina maana kwamba angeingia kwenye account. Sasa kama mzigo unaingia kwangu na mimi sinaangalia kile ambacho kinakuwa kipopoa zaidi kwangu kaka. Ulaji pia. Mimi nazungumzaga kila siku kuna maisha baada ya mpira pia. Bwana, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambao rasmi sasa wameweza
kwa sababu gani? Sijawahi kusikia kwamba engineer amecommand fulani acheze.
Yeah.
Sijui unanielewa eh? Lakini bahati mbaya sana hiyo tabia iko kwa upande wa pili, kwa Doto.
Kwa upande wa yeah.
Sasa kama yani kuna ile kwamba mchezaji kuwa kipenzi cha bosi ni jambo moja, lakini bosi hajatia neno lolote kwenye lineup. Hiyo ni fantastic. Ila sasa ni yeye mwenyewe aamue kuota mapembe au la. Na akiota mapembe, nafikiri wengi tumemwona Gamondi alivyokuwa na misimamo. Sio, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama iko kitu kitaenda kuwayumbisha, ila mimi ninachokiamini Chama maamuzi yake yaheshimiwe. Sijui unanielewa eh?
Yeah.
Tafadhali sana. Yaani mimi nimekuaga of course, yani labda kuna mtu anaweza asinielewe ninavyozungumza hili. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Tumeshaona hivi vitu vikitokea. Emmanuel Arnold Okwi. Sawa eh? Kuna watu wanakumbuka kwamba Okwi alicheza Yanga.
Yeah.
Wanakumbuka?
Yeah, cheza Yanga huko.
Wanakumbuka?
Juma Kaseja pia kama unakumbuka.
Yaani Kaseja kucheza timu mbili za Kariakoo, Okwi kucheza timu mbili za Kariakoo, Ngasa kucheza timu mbili za Kariakoo.
Ngasa pia. Ibrahim Ajibu.
Achana na Ajibu pia, Diego Kiiza Hamisi, si ndio?
Yeah.
Hamisi Jocelyn Tambwe, umemsahau?
Kacheza Simba, kacheza Yanga pia.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sio jambo geni, na hata juzi tumkude katoka kufanyika kitu.
Lakini pia yeah.
Sio jambo geni once upande wa kwanza wanaposhindwa maslahi na wewe, na wewe unatafuta maslahi yako. Yaani kila mtu kwenye maisha ana kipaumbele chake. Yaani ndio maana nikasema maamuzi ya Chama Wana Simba, mashabiki wa Simba, hata ukipata nafasi ya kuongea na mtu usitukane,
Yani usimuonyeshe kutukana wala chochote.
usiwe na makasiriko.
Hiki ndicho ambacho pia alikizungumza Kevin De Bruyne Ino Valentino.
This is life. Yes, this is life.
Akawaambia mashabiki wa City ni kwamba mimi nimekaa Ulaya zaidi ya miaka 15, lakini kwa pesa ambayo leo hii nitasema nitaondoka, nitaenda Saudia, nitaitengeneza ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwa pesa ambayo nimetafuta miaka 15.
This is life. Moja. Kwa hiyo haya ni maisha na haya ni maamuzi ya binadamu wa kawaida. Una haki mwanadamu yoyote kuheshimu maamuzi ya binadamu mwenzio ya aina yoyote, yasiyo ya kipumbavu tu. Chonde chonde. Yaani yakiwa ya kipumbavu achana nayo, hata hauna haja ya kuheshimu. Lakini kama ndani yake kuna